Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi na moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kama ambavyo unaendelea kuitazama hapo. Video hiyo ikimwonyesha kijana wake Kenzo. Baada ya dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi kuweza kuposti video hiyo, alikuja kutoa onyo kwa mashangazi wote. Mashangazi ambao wamekuwa wakitembea na watoto wadogo, yani wanatembea na mtoto ambaye anaweza kumzaa. Sasa baada ya kuposti video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram aliweza kuandika caption fupi tu akisema kwamba natoa onyo kwa mashangazi kwamba kijana wake asiguswe na mashangazi. Hili ni onyo la dada wa taifa kwamba mashangazi wote msimguse kijana wake Kenzo. Sasa ukifuatilia maoni ya mashabiki mbalimbali wameweza kuandika wakimtagi Zari the Boss Lady, wakimtagi Shilole, wengine wanadai ya kwamba huyo tayari kashawahiwa na Shilole na mambo mengi kadha wa kadha wameweza kuandika kwenye comment section. Lakini huyu hapa alianza kwa kusema kwamba dada Mange tupumzishe basi, deni gani hilo lisiloisha? Mange Kimambi akamtaja akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena mwanao anaonekana atarisi umalaya wa wajomba zake kina Mwambino, kwamba mtoto huyu wa Mange Kimambi atarisi umalaya wa kina Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muonye Shilole, sio sisi, tukome Mange Kimambi, kwamba anayepaswa kuonywa hapa ni Shilole tu na sio mwingine. Lakini mashangazi tunaye na mpaka atuue, kwamba kijana huyu Kenzo mashangazi wanaye mpaka awaue. Hili ni tangazo la Zari pamoja na Shishi, sisi wengine halituhusu. Hili onyo ni la Zari the Boss Lady pamoja na Shishi, sisi wengine halituhusu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usije jikuta umekuwa mkwe wa Shishi Baby. Usije jikuta umekuwa mkwe wa Shishi Baby. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shilole is typing, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashangazi, niko hapa sina papala. Mishangazi iko hapa inamzoom tu mtoto huyu wa Mange Kimambi ambaye anaitwa Kenzo. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba naomba uanze na Shishi kumpa onyo, ukimaliza uende kwa Zari, akifuatiwa na Aunty Ezekiel, mwisho kabisa umpe Aisha Mashauzi. Akaweka emoji za kucheka kwamba mshangazi wa kwanza ambaye anapaswa kupewa onyo hili ni Shilole, anafuatiwa na Zari, anakuja Aunty Ezekiel, mwisho kabisa unamfuata Aisha Mashauzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shishi na Aunty hawa ndo wanapaswa kupewa onyo hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zamu ya Shishi sasa, kijana wetu tunaye na tunatamba naye. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba tulia tu, dawa ikuingie taratibu, mashangazi ni wengi, lazima tuibuke naye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we toa tu hilo onyo lako ufurahishe mdomo huo, katika emoji za kucheka. Unadhani watakapoanza kumfinyia kwa ndani atakuelewa? Huyo wewe subiri tu, akionja utamu wa kudondokea basi kazi kuisha. Shishi hizi ndo kazi zake wewe, shangazi is typing. Lakini Mange naomba namba za Kenzo, sio Henzo ni Kenzo. Lakini mashangazi wa hawajadiliki kwanza, watakupa jibu tu very soon. Lakini sifa za shangazi lazima uwe na bonge, uwe bonge alafu tako liwepo. Sifa za shangazi ni lazima uwe bonge alafu tako liwepo. E Mwenyezi Mungu, wape upofu mashangazi kwa watoto wetu wa kiume. Oh, haya ni maombi ya mmoja kati ya mdau akiomba Mwenyezi Mungu awape upofu mashangazi wote kwa watoto wao. Unazungumza nini? Andika maoni yako hapo chini.